Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine tena ya Jumatatu tunakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Picha Club, na leo hii utakuwa nami rafiki yako Mami Athmani, ila sipo peke yangu, nipo pamoja na
Mimi naitwa Amani Suleimani. Tuwakaribishe sana katika kipindi chetu kizuri ambacho huwajia kila siku za Jumatatu saa 10:30 jioni hapa ITV na kurudiwa siku za Jumanne saa 4 kamili asubuhi.
sasa tena tukaona watoto wa mashuleni wanavyochora picha mbalimbali. Karibuni.
Karibuni watoto wa majumbani. Mimi naitwa Mwalimu Janet Msimbe kutoka shule ya msingi Bryson. Mtakuwa nasi hapa na wanafunzi wa darasa la 4 kutoka shule ya msingi Bryson. Tutajifunza somo la uchoraji katika kipindi chetu cha Picha Club. Tunatumia vitu vingi katika kuchora ili ukamilishe mchoro wako unaotaka kuchora, si ndio? Lazima tutumie vifaa vya uchoraji. Kuna vifaa gani vya uchoraji? Nani ananiambie? Vifaa vya uchoraji ni vitu vipi ambavyo vinahitajika katika uchoraji?
Penseli,
Penseli. Mwingine?
ufutio,
Ufutio.
Kichongeo,
Kichongeo.
karatasi,
Karatasi.
rangi,
Rangi.
rula,
Lula.
ufutio,
Ufutio, ameshatueleza. Kwa hivyo vyote vinaitwa ni vifaa vya uchoraji. Tutakuwa na penseli katika uchoraji, tutakuwa na ufutio, tutakuwa na karatasi, tutakuwa na rula, tutakuwa na kichongeo, tutakuwa na nini?
rangi,
Na rangi katika uchoraji. Sasa vifaa vyetu ambavyo tutakuwa navyo ni hivi: rangi, tumesema kichongeo, tumesema na nini? Ufutio, tumesema na nini? Penseli, tumesema na nini? Karatasi nyeupe. Pia tumesema na lula ambazo mpo nazo. Hii ni lula yangu mimi ambayo ya kuchorea pale wapi? Ubaoni. Lula zenu nyinyi mtakuwa nazo. Basi ili kuendelea na somo letu katika uchoraji, tutachukua vifaa, tutaanza kuchora. Kila mmoja atachora mchoro ambao anafanyaje? Anaupenda na anaujua.
Anaupenda.
Wewe utachora nini?
Cha matunda,
Atachora matunda. Tunda gani? Matunda yako mengi.
embe,
Atachora tunda embe. Wewe utachora nini?
karoti,
Yeye atachora karoti. Utachora nini?
nanasi,
Atachora nanasi. Utachora nini?
chungwa,
Atachora chungwa. Utachora nini?
biringanya,
Atachora bilinganya. Utachora nini?
ndizi,
Atachora ndizi. Utachora nini?
rubani kwenye ndege.
Atachora rubani kwenye ndege. Utachora nini?
Nitachora tembo.
Atachora tembo. Utachora nini?
Nitachora mwanafunzi.
Atamchora mwanafunzi. Utachora nini? Nyumba. Utachora nini? Haya, atachora hepo. Basi Elias, umesema unapenda kuchora mchoro wa embe. Kwa nini unapenda kuchora mchoro wa embe?
Embe ni tunda na inapatia vitamini C.
Safi kabisa. Tony, umesema wewe unapenda chungwa. Kwa nini unapenda chungwa?
Napenda chungwa kwa ajili ni tamu na inaniongezea vitamini C mwilini.
Safi kabisa. Tony amesema anapenda chungwa kwa sababu linamuingizia, linampatia vitamini C mwilini na pia tunda ni tamu. Asha, kwa nini umependa na?
Napenda ndizi kwa sababu ndizi inanipatia vitamini C mwilini.
Asha anasema anapenda ndizi kwa sababu ndizi inampatia vitamini C mwilini. Leila
Napenda biringanya kwa sababu ni mboga na matunda.
anasema anapenda bilinganya kwa sababu bilinganya ni mboga pia ni tunda.
Tunda.
Kuna mwingine alisema anapenda karoti, anapenda kuchora karoti. Kwa nini unapenda kuchora karoti?
Napenda kuchora karoti kwa sababu karoti ni kitu kinachotiwa kwenye mboga na ukitia kwenye mboga unapata ladha nzuri na kuipendeza mboga yako yoyote.
Tumemsikia anavyosema, anasema kwamba anapenda karoti kuchora, na kwa sababu pia karoti ni chakula ambacho ni kiungo pia unaweka kwenye mboga, kinaweka ladha nzuri kwenye mboga, kinapendezesha pia mboga, kinakuwa kitamu. Pia karoti inatia nguvu kama ni katika mwili wetu, nguvu na afya katika mwili wetu. Mwingine ambaye alisema pia anapenda kumchora pilot akiendesha ndege.
Napenda kumchora pilot kwa sababu na mimi napenda kuwa pilot.
Anasema anapenda kumchora pilot kwa sababu yeye mwenyewe katika maisha yake baadaye atakapomaliza elimu yake anataka awe nani? Awe pilot. Mwingine naye alisema anataka mchore mwanafunzi. Kwa nini unapenda kumchora mwanafunzi?
Napenda kumchora mwanafunzi sababu na mimi napenda sana kuwa mwanafunzi, napenda sana kumchora mwanafunzi.
Anasema anapenda kumchora mwanafunzi kwa sababu yeye mwenyewe ni mwanafunzi, anajua uthamani wa mwanafunzi kuhusu elimu yake. Mwingine alisema anataka kuchora helikopta. Kwa nini ulipenda kuchora helikopta?
Helikopta ni usafiri mzuri wa anga na napenda kuendesha helikopta.
Anasema helikopta ni usafiri mzuri wa anga na pia yeye mwenyewe anapenda awe mwendesha helikopta. Na mwingine alisema atatuchorea tembo. Kwa nini kapenda kuchora tembo?
Nimependa kuchora tembo kwa sababu tembo ni mnyama, alafu ni mnyama mkubwa katika msitu.
Anasema amependa kumchora tembo kwa sababu tembo kwanza ni mnyama, pili tembo ni mnyama mkubwa kuliko wanyama wengine wote katika mbuga za wanyama. Nitagawa hizi karatasi ili tuanze kuchora. Kila aliyetaja achore kitu chake. Kama tunavyojua kwamba tumesema ukichora unapaka rangi, tunachora kwa kutumia penseli, tunatumia rula, tunatumia ufutio na rangi. Na tumeona kazi ya rangi ni kupendezesha mchoro. Kazi ya rula kupigia nini? Mstari. Unapigia mstari wapo kama kuna mchoro unatakiwa ufanyeje? Uchore, labda unyooshe. Kwa hiyo unatumia nini? Unatumia rula. Pia rula unaweza ukatumia katika kuzungushia mchoro wako. Unapochora unazungusha mchoro, unaweka kama vile frame, ule mchoro unakuwa ndani, alafu mchoro ile rula unatumia unapigia mstari kwa nje. Hizi rangi hizi tutachora. Tutagawa kila sehemu, tutagawa kwa tuna share. Sawa? Ukipenda kala hii, rangi hii, basi unafanya kubadilisha. Chora. Hapa nimeshaanza. Walikuwa mnazo hapo, waliokuwa nazo wanakuwa wana share. Wanaanza kuchora. Ukishapata vifaa vyako vya kuchorea, kila mtu achore mchoro ambao ameona utafaa, aliuchagua na upendo.
Chora nyumba. Good. Anasema anachora nyumba. Nyumba inatupatia mahifadhi, hifadhi, si ndio eh? Tunapata mahali pa kukaa, tunalala, tunaamka. Unachora nini? Anachora kompyuta. Wao, unajua kompyuta ndio siku hizi mambo ya sayansi na teknolojia. Anatuchorea kompyuta. Anachora nini? Anachora nyumba. Anachora nini? Anachora basi. Usafiri wa kwenda mikoani, wa kwenda kazini. Unachora nini? Anachora mchungwa, anachora na mahindi. Ni vyakula ambavyo vinatupatia afya. Anachora nini? Anamchora rubani. Ndoto yake, amesema anapenda kuwa rubani yeye, ni ndoto yake ya kila siku. Atakapomaliza shule awe rubani. Unachora nini? Anachora gari. Unachora nini? Anatuchorea chungwa. Yeye amesema chungwa linampatia vitamini C, pia chungwa linampatia afya na pia chungwa ni tamu. Huyu anachora nyumba, makazi bora ya kuishi. Unachora nini? Anachora nyanya, ni kiungo muhimu katika mboga. Unachora nini? Anachora bamia, nyanya na kitunguu. Mboga. Unachora nini?
Nachora tembo.
Anamchora tembo, kivutio cha watalii. Yeye alisema kwamba tembo, anapenda kuchora tembo kwa sababu tembo ni mnyama mkubwa kuliko wote katika mbuga za wanyama. Pia anasema tembo ni mnyama. Kama tunavyojua uchoraji hutupatia ajira. Ukishakuwa na kipaji cha kuchora vizuri kabisa, unaweza kujiajiri wewe mwenyewe hata kama usipokuwa na ajira kuajiriwa serikalini. Kuchora tu kipaji kitakupatia ajira, pia itakupatia uweze kuishi maisha bora, kwa sababu utakuwa sio mtoto tegemezi tena, utakuwa sio mtu tegemezi wa kuombaomba, kwa kuwa utakuwa na ajira ya kudumu. Unajua kuchora ni ajira ya kudumu, eh? Si ndio? Kuchora ni kipaji ambacho chenye ajira ya kudumu. Utopata shida hata baadaye, hata kama utakuwa hujaajiriwa katika ofisi, utajiajiri wenyewe, au sio wanafunzi? Si ndio maana mnakazana na ninyi mchore ili muweze kuja kujiajiri baadaye, si ndio eh? Kama tutatokea hapa watu wanakuja, jamani, tunataka sisi watu kwenda kutucholea, tukaweka mabango barabarani, tutaangalia hapa atakayeweza kuchora basi. Wakatatokea watu watasema hebu niangalie watu wenye ujuzi wa kuchora, unapata ajira. Kuna watu wanaochora mabango barabarani, wanachora vitu vingine ambavyo vya matangazo, picha mbalimbali tunaona katika michoro mbalimbali ya magazeti, vitabu. Walianzia huku huku kwenye ujuzi wa kuchora. Naona watu wengi wanachora nyumba, wanajua kabisa nyumba ni makazi ambayo ni ya kudumu. Nyumba inatupatia sehemu ya kulala, tunapata mahali pa kuishi katika nyumba. Helikopta, tucholea helikopta. Anasema anapenda yeye awe mwendesha helikopta. Anasema pia helikopta ni usafiri mzuri wa anga, si ndio? Wengi naona wanapenda kuchora nyumba kwa sababu tunaishi kwenye nyumba. Bamia, chelea kabichi. Unachora nini? Kabichi. Kabichi ni mboga. Pia ni kiungo ambacho tunaweza tukakiweka kwenye kachumbari, si ndio? Kikaongeza ladha ya kachumbari. Kuongeza kala gani? Hamna kala kuhitaji. Wewe unachora nini? Unachora nini? Unachora nyanya.
Huyu anachora kompyuta. Chora kazi. Kazi ya rangi si unajua kupendezesha picha. Kwa hiyo hizo rangi nilizokuwa nazo tunaweka katika picha, katika michoro hiyo ambayo tumeichora. Unaangalia rangi ya tunda ambayo umelichagua ni rangi gani, unapaka rangi husika. Rangi ya mchoro ambao umeuchagua kuuchora, unapaka rangi husika katika ule mchoro. Huwezi ukapaka rangi ya kijani kwenye mchoro ambao hautakiwi kupaka rangi ya kijani. Kwa hiyo kila mchoro upe thamani ya rangi yake. Hakikisha hizo rangi nilizohapa, kila mchoro unaouchora unapaka rangi husika. Huwezi ukapaka embe au chungwa rangi ya bluu wakati embe linakuwa na rangi gani? Embe lina rangi gani? Kijani likiwa bichi, si ndio? Likiiva lina rangi gani? Lina rangi ya njano. Kwa hiyo unaweza ukachagua kama ni likiwa bichi unaweka rangi ya kijani, likiwa limeiva unaweka rangi ya njano. Pia chungwa, huwezi ukapaka rangi ya bluu chungwa. Kuna chungwa rangi ya bluu jamani? Hakuna. Chungwa na rangi na yenyewe mbili, si ndio? Likiwa bichi lina rangi gani chungwa? Kijani. Likiiva chungwa lina rangi gani? Lina rangi ya njano, muonekano wake wa nje. Pia papai, huwezi ukaweka papai rangi gani? Nyeusi, Si ndio? Papai lina rangi ya kijani likiwa bichi, lina rangi ya njano likiwa limeiva. Kwa hiyo hizo rangi nilizo hapa, paka kila sehemu inayohusika rangi yake. Mahindi unaweka rangi yake nzuri. Mahindi yana rangi gani? Maganda yake ya nje. Meza tunajua zinakuwa zina rangi gani? Bilinganya lina rangi gani? Lina rangi ya zambarau. Kwa hiyo unaweka rangi ya zambarau kwenye bilinganya. Ndizi ina rangi gani? Njano na kijani. Kijani inamaanisha ikiwa mbichi. Ikiiva ganda la nje linakuwa na rangi gani? Ndizi ikiiva ganda la nje lina rangi gani? Ndizi ikiiva ganda la nje lina rangi gani? Njano. Na nyanya pia. Nyanya na rangi gani? Nyekundu. Kwa hiyo weka rangi nyekundu kwenye nyanya. Sawa? Sasa kijani. Kwa hiyo mwenye rangi ambayo mwenzie ana kitu cha ambacho kinahusiana na rangi yake, kama utakuwa nayo basi unampatia ili aweze kufanikisha mchoro wake. Chora chora kazana kuchora. Kama meza na rangi gani? Ya brown, Meza na rangi ya brown. Rangi ya kahawia. Tunasema rangi ya kahawia. Hii kitunguu na hili na hii ndizi. Ndizi La nini? Shule wao, shule ya Bryson. Hii ni nini? Tembo na rangi gani? Tembo na rangi gani? Tembo na rangi nyeusi. Unachora ngoma na marimba. Sawa sawa. Unachora nini? Kwa hiyo kumbe kila mtu anachokifanya kimchora na uchora anajua umuhimu wake. Anajua faida yake. Wewe unachora nyumba, unajua faida ya nyumba? Faida yake ni nini? Kujihifadhi. Anasema faida ya nyumba ni kujihifadhi. Ni kweli kabisa. Au kuna watu wanalala mabarabarani? Huyu amechora vyakula vimejaa kwenye meza, matunda. Hii ni nini? Hotpot au ua. Na hii hapa bakuli lenye matunda. Huyu kachora vizuri nanasi, embe, nyumba, meza. Tunajua faida ya miti? Tukipanda miti inatupatia nini? Jamani, miti inatupatia nini? Kivuli. Kivuli tu. Hewa, si ndio? Upepo, hewa safi. Huyu amechora maua mazuri yanayopendeza jamani. Amechora karoti yake, nanasi, chungwa, nyanya, katikati kuna zabibu. Yaani huyu amechora matunda mengi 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 mengi. Anajua umuhimu wa matunda, si ndio? Tunapata vitamini C kutokana na matunda jamani. Huyu amechora nyumba, amepaka nyumba ni nzuri, kwa rangi nzuri, nyumba bora. Ametuwekea na ndizi pembeni kwamba ndani ya nyumba tunapolala pia tunatakiwa tupate na matunda tunapokuja kula, si ndio? Huyu ametucholea papai, kuna ua, ameweka na ua ili apate harufu nzuri, ndizi ili tikiti limeshakatwa, TV baada ya kula chakula na kula matunda anaangalia na TV yake. Kuna nyanya pale, kuna kiazi, chungwa, papai na vyote vinapatikana ndani ya nyumba na nyumba yake pia. Kwa hivyo vyote hivi tukiwa ndani ya nyumba tunakula. Huyu ametoa naye picha nzuri kabisa. Ametuwekea nani yule? Ametucholea twiga? Twiga, kompyuta pembeni, na nyumba yake pembeni. Safi kabisa. Akichoka anaangalia kompyuta yake. Anapumzika na kompyuta yake, anafanya kazi zake jamani. Huyu naye ametucholea nyumba, televisheni, mpira, ndizi, bamia na sanduku. Hili sanduku unafanyia kazi gani? Sanduku lina kazi gani? Sanduku lina kazi ya kuhifadhia nguo na karoti na tikiti maji pale. Wengi wamependa sana kuchora matunda jamani. Kwa kweli matunda yanaonekana yana umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Hapa kuna ndizi, kuna mpira, kuna nanasi, kuna nyumba, kuna chungwa na yai pia. Akuache na protini pia apate. Akishakula vyote hivyo anapumzika, anaangalia nini? Televisheni na usafiri wake pembeni wa gari. Kwa kweli inapendeza. Kwa kweli picha nyingi zimependeza, picha nyingi zinavutia. Sawa? Mpira. Hii ni nini? Kompyuta pembeni. Na hii nyanya. Yeye kachora nyanya ya design ya peke yake na hii chungwa. Hii nini? Ndizi. Mpira. Ametuchora na nini tena? Chungwa. Na hapa juu kuna nini? TV, television. Huyu.
Kaka kachora vizuri jamani, mwanafunzi kachora vizuri kabisa jamani, kamchora mfalme wa wanyama, mnyama mkubwa kuliko wanyama wengine wote katika mbuga za wanyama. Tembo eh? Tembo mkubwa na mwanae. Huyu ni mnyama gani? Sungura. Na huyu mnyama gani? Simba. Hii ni nini? Mti. Amechora tembo mkubwa, pembeni kuna mti. Kuna mti mkubwa na chini ya tembo kuna wanyama wengine pia. Hapa naona kuna helikopta nzuri kabisa, imechorwa vizuri kabisa. Hii ya chini ni ndege. Hapa kuna helikopta, hapa kuna ndege. Huyu alisema anataka awe mwendesha helikopta. Kwa hiyo ukijua kuendesha helikopta utajua kuendesha na ndege pia. Kwa kweli michoro mizuri inapendeza kabisa kabisa. Jamani, kwa kweli picha ni nzuri, zinavutia. Tumechora wote lakini hatukuacha kuchora mchoro wa shule yetu jamani. Huyu amechora shule ya msingi Bryson. Hapa kuna ofisi ya mwalimu mkuu na haya ndio madarasa yetu, si ndio? Madarasa yetu ya shule ya msingi Bryson, tuna miti ambayo inatupatia hewa na kivuli, eh? Si ndio eh? Hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Klabu Picha. Watoto mliopo majumbani, tunakaribisheni sana shule ya msingi Bryson mpate kujifunza mlioyaona hapa katika wanafunzi hawa ambao wamechora michoro ya aina mbalimbali. Karibuni nanyi katika shule yetu mjifunze haya tuliyoyachora. Tunawakaribisheni sana. Siku nyingine tuonane tena. Tunawaaga kwa elini.
Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi cha Picha Club kwa siku ya leo. Mimi naitwa Amani Suleiman, nilikuwa naye
Mami Athmani. Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.